Okay, nite follow Bugatti Kapulu Mate Kiboko. Siku hizi naitwa Bobu. Unajua tuko wapi? Tuko BK TV. TV pendwa nyumbani kwetu Kigoma. Hii ndo TV inafanya makuu. Yaani ukitafuta TV hapo ukidaka dakika 0 nadhani utaona matukio makubwa, utaona kichwa cha Mnyamwezi na watu wengine walio na kichwa kama cha kwangu. BK TV ni fahari kubwa kwa ajili yetu sote. BK TV Online inakuletea vitu vitamu, vitu vinono. Yaani usihangaike bro. Njoo kwenye TV yetu pendwa. BK inawakilisha kwa kila jambo. Wanaongea hapa ni nani? Sio from Bana Panga Family. Follow Bugatti, Kapulu Matete. Asanteni sana.
Story moja mbili tatu na dada yake Follow anaitwa Rehema Mashepu. Ndio tunaye sasa hivi. Rehema vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Na leo una furaha sana vipi? Amina kule amerudi nini? Mbona leo una furaha sana?
Kwani Amina ndo wifi? Mwifi wapo wengi.
Sasa hivi tuseme Follow ana wanawake wengi sasa hivi.
Wapo kufuru kujiachia.
Follow kujiachia. Anachojua mimi Amina na Follow anapendana kivile lakini.
Wanapendana, wanapendana sana.
Sasa kama wanapendana kwa nini useme eti wifi ni wengi?
Sasa si kawaida, yeye si mwanaume. Ni mwanaume.
Kwa hiyo kwa kadri yenyewe Waislamu mnaongea eti mwanaume hata akiwa wanawake watatu ni sawa.
Hata wanne.
Sasa vipi au misi ya Mikwini?
Wifi yangu mimi waga tunaongea naye kila siku. Ndio.
Unaongea naye kila siku. Sasa unapoongea naye unamwambia kitu gani? Unamwambia arudi aiza vipi?
Ni maamuzi yake na mume wake sasa. Hata mimi nikimwambia arudi kama mume wake hajapenda harudi. Unajua sasa yeye.
Kwa hiyo unamumisi sana, unampenda sana, unamjali sana hivi.
Ndio.
Sasa unaposema eti Follow na wifi wengi na Follow ni mwanaume anastahili kuoa wanawake wengi. Kwa maana ina maana ipo siku utamtema Amikwini.
Kawaida, si kawaida lakini.
Ni kawaida.
Kawaida.
Follow ana mke mdau.
Kuwa na mke.
Sasa hivi ana mke.
Sasa hivi ipo single.
Yupo single.
Ndio.
Kwa maana kuna posti Follow tuliona siku hizi hapa ameandika I'm single again. Yaani sasa hivi amechukulia maisha ya usingle ni mazuri kwake. Unamshauri vipi Follow kaka yako?
Akijisikia kuwa single fresh ni yeye tu na maisha yake.
Kwa hiyo Follow sasa hivi kuna post yake aliyepost kama sasa hivi yupo single again. Unamshauriaje Follow? Au aishi single tu?
Ni maamuzi yake hayo, ni maamuzi yake.
Maamuzi yake.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanataka Follow aoe. Sasa wewe kwa watu wanaosema ati Follow aoe, ile swala unachukuliaje hilo?
Watu wanaweza kumshauri aoe lakini wasimsaidie chochote kwa maisha yake.
Yeah.
Ni balaa tupu. Bora akae kwanza single hivyo hivyo. Tunajua maisha kidogo inabidi apambane.
Kwa hii miezi michache ambayo amekaa Follow kwenye ndoa, yani ameona mengi na amepitia mengi yani.
Ndio, anajua ndoa imekaaje.
Kwa hiyo ameona ikae kwenye awe single na maisha mengine yafuate nyuma.
Ndio.
Sasa unamwambiaje wifi yako Amikwini? Sasa hivi anawakumbuka na anawamisi sana.
Anakujaga mbona kututembelea? Anakujaga sana tu. Hata kwenye msiba alikuwepo. Ndio.
Sasa anapokuja kutembea vipi, aache anafanya kazi za nyumbani nini, kuna muda mwingine sijui na mume wake wana enjoy nini inakuwaje hapo?
Anafanyaga kazi kawaida lakini ya mke kuolewa.
Kwa hiyo anakuja kufanya kama mke kuolewa ama mke aliyeolewa.
Jamani jamani, maswali mengi aise. Mambo mengine yanahitaji umbea.
Vipi neno la mwisho kumwambia Follow na Amikwini?
Wazidi kupendana kama wanapendana bado.
Sasa hivi kuna washabiki wengi wa Follow waliopo Marekani, waliopo Canada, waliopo Australia na Kongo pia na hapa Tanzania. Sasa hivi wamesema eti Follow amezima, hajapatikana na kweli ngoma hivi anaandaa ngoma back to back. Sasa inakuwaje? Unakuwaje kaka yako wamwambie kama amezima hivi ghafla tu hivi?
Hajazima anawasikilizia tu watoto wadogo.
Kama nani mtoto mdogo lakini?
Wapo wengi sana kamili wafahamu au mpaka niwataje majina.
Hatuwajua kina nani au nasikia Ray una mambo mengi sana wewe.
Wao mwenyewe chao wafollow na wafahamu sana tu.
Bani story kijioni napiga story moja mbili tatu na Rehema Mashepu, dada yake ya Bugatti, dada yake ya Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko. Vipi mwanamume anataka kuoa sasa hivi akuleta shilingi ngapi?
Ng'ombe 8.
Ng'ombe nani sasa? Thamani ya milioni ngapi?
Kama milioni 9 hivyo ese.
Yaani mtu akitaka kuoa Rehema Mashepu asipoleta milioni 8 au milioni 9 achukue mzigo wote ule. Kwa hiyo sasa kwa wanaume wasomi au wasiosoma?
Mimi mwenyewe sijasoma kiivo. Mimi napenda mwanaume wote ambaye ana hela tu. Sio kwamba lazima asome.
Sasa kuna wanaume wengine wanasema eti mwanamke ambaye ashazaa siwezi kaoa hela nyingi. Wewe kweli wewe ni mama wa watoto na mama wa mtoto. Je, kwa mwanaume anasema kauli eti mimi siwezi kaoa mwanamke hela nyingi ambaye ashazaa. Hao wanaume wanaosema hizo kauli unachukuliaje hizo kauli?
Mimi nakuwa siwaitwa, wanajileta wenyewe. Sasa mtu labda unakuwa labda unaitwa. Mimi labda simuiti mwanaume.
Yeah.
Anajileta mwenyewe. Kwa hiyo akijileta inabidi achukue gharama yoyote ile.
Kwa hiyo mwanaume kuchukua eti anakutongoza, yani anachukua gharama yako na gharama ya mama.
Inawezekana, na hiyo ni kweli. Huwezi kunichukua, huwezi kunipenda mimi afu uchukue watoto wangu, haiwezi kawezekana. Hiyo haiwezi kawa ndoa.
Yeah.
Ndio. Kama sikiliza, ni kama mimi niolewe kwenu afu nichukue familia yako nikupende wewe mwanaume.
Yeah. Yeah.
So fair.
Sio fair.
Ndio.
Yaani Kiingereza unakijua sana kivile.
I say kidogo kidogo. Si unajua?
Imani Rehema Mashepu ndio dada yake ya Follow Bugatti. Yeah. Mtanashati huyu, ukimwona ana shepu kweli. Rehema Mashepu. Gharama yake nakwambia ni milioni 9 ukitaka kumuoa. Lakini je, inalipa? Inalipa kweli hiyo?
Kulipa nini sikuelewi.
Milioni 9 kutoka hivi moja kwa moja hivi na atarizika? Yeah.
Una maswali mengine ya kijinga hizi. Atarizika kuhusu nini? Sikuelewi.
Si unajua anaweza samahani kidogo, anaweza kuweka hii milioni 9 asirizike, tabia yako inakuwa chafu, unasikia? Labda wewe ni mvivu kufanya kazi au kufanya kazi na ametoa hela zake nyingi.
Tena mimi akinioa anaweka tena mfanyakazi, maana mimi napenda hadi kuogeshwa. Hadi kuogeshwa.
Ebani, wanaume tuna shida jamani. Kama una hela usivamie vifaa vya watu.
Mtu amependeza kwamba eti anajigharamia, anagharamiwa, usije ukatamani kitu ambacho kimependeza ujue kwamba kinagharamiwa.
Yeah. Yeah. Kwa sasa hivi unagharamiwa.
Yes.
Rehema, neno la mwisho. Sasa hivi kuna mtu gani ambaye unatoka naye muda huu?
Mimi sina mwanaume yoyote, nipo single.
Upo single. Hapo unaenda sehemu moja na una enjoy kidogo, bia mbili bia tatu, kisha unakuja nyumbani kulala.
Kuenjoy ni kawaida, kuenjoy ni kawaida. Unaweza kukutana na mwanaume baa mkaenjoy baadaye mkaachana. Kwa hiyo sina, yani sina mwanaume permanent.
Yeah.
Niko single kwa kifupi.
Sasa kwa wasanii sasa hivi walipo nyumbani hapa wanaopingana au wanaopinzana na kakako Follow, unawaambia jambo gani?
Mimi kwa masuala ya wasanii mimi siko huko bwana. Ni ya kwao huko wanapizana, mimi sijui kuimba. Mimi nawaambiaje? Ndio hivyo.
Neno la mwisho kwa watazamaji wako, mashabiki wa Rehema Mashepu, unawaambiaje?
Hivi mimi na mashabiki kweli au?
Kwa una mashabiki ya?
Wako wapi siwaonagi mashabiki wangu?
Bani, naitwa Casco Boy. Sasa hivi watu wananiita Popo Power, Mnyamwezi. Sauti ya dhahabu, sauti inaoshwa na mayai. Hii ni BK TV Online. Nakwambia usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Huwa unapata update zetu za kila siku.